Najulikana kama Omo Gusii Politics, ama ukipenda umwite Chari wa Kisii ama Justus Kengere.
Pale pale utakucha bedi hapo.
Sana sana mimi nitaongelea siasa ya Nairobi, halafu nitaenda huko Kisii, Nyamira. Kwanza ni address zile mburukenge za jana mliona pale State House. Hiyo uchokora mlipeleka huko, ena muitishe muongezwe mshahara. Hatutaki kupeleka watu pale kama mburukenge. Hii message iwafikie.
Mata jabunge ka.
Itisha mshahara muongezewe. Hiyo ni mburukenge. Kitu namba 2, William Samoei Ruto, ni haki yetu kupata maendeleo. Si lazima tukuje State House kukupeg utupatie maendeleo. We paid our taxes and we have a right for development. We have a right for development. William Samoei Ruto, since independence, hata wakati wa Moi hatujaiona wabunge wakiitwa State House waendee viwanja huko.
Nyithindo ka magi gisechiemo. Dhano gini oketo ka matek giluorore ma e bunge ka dhano nigi pesa bunge ka.
Sijui kama kiwanja inabebwanga inapelekwa Kisii, soko inabebwa inapelekwa Kisii, pesa ndio inawekwa ifanye maendeleo ya Kisii, Nyamira.
Neno kaka gichung'.
Hiyo umburukenge mulifanya jana, hiyo ikae huko, mukae na Mr. Speaker, nisitusiane.
Hata hakuna swali.
Okay, tukuje siasa ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi, Mr. Speaker, kaunti ya Nairobi ni chafu. Hata kama Musiri amejaribu kuosha bado ni chafu. Uongozi bado ni chafu. Mimi naambia Babu Owino, uwe na party usiwe na party, we need you as independent candidate. Babu Owino, Babu Owino. Message number 2, hii inaenda kwa mtu anaitwa Sifuna. We are not begging you. We are not begging Sifuna ujoin mambo ya Matiang'i. Mimi kama Omo Gusii Politics ama Chari wa Kisii, mimi kuanzia leo sitaweka mwanamke yoyote mimba mpaka Matiang'i akuwe president. Siweki. Na kama umeoa leo, uende uweke bibi yako coil. Matiang'i akiingia president, toa coil, weka watoto kuweka. Mimi sina next speaker.